Karibu, naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba je, ni kitu gani kitengeneze ndoa yako idumu hata kama mapenzi hakuna? Kwa sababu baada ya research, baada ya utafiti kutoka kwa wataalamu mbalimbali akiwepo Dr. Myles Munroe, yeye aliwahi kusema hivi kwamba siku zote mahusiano ya ndoa yaliyofanikiwa sio matokeo ya upendo, bali ni matokeo ya elimu utakayoipata, utakayokuwa nayo juu ya lifestyle ya ndoa. Kusoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndoa zinazovunjika 99% ni kwa sababu si kusema upendo hakuna, ila ni kukosa maarifa. Maarifa unayoyahitaji ni maarifa juu ya kuendesha ndoa, maarifa juu ya kuzidisha mahusiano, maarifa juu ya kujua mwenzi wako vizuri, maarifa juu ya kuvumiliana, maarifa juu ya kujua mipango na malengo na nini uzungumze wakati gani, muda gani, maarifa ya nini ufanye na nini si cha kufanya, maarifa utriti vipi mwenzi wako, maarifa ya kujuana na mwenzi wako vizuri ili muweze kuvumiliana. Watu wengi kwa sababu hatuwajui wenzi wetu vizuri, huwa kinachotokea ni kwamba kila wanachokifanya huwa tunahisi kama wanafanya kutukomoa, lakini huwa hatujui kwamba sisi wanadamu huwa tuna tabia tofauti, tuna mitazamo tofauti, tuna reaction tofauti, tuna hali tofauti, tuna mawazo tofauti, tuna hisia tofauti, vitu ambavyo vinatujenga sisi kuwa wa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo basi, mnapokuwa mmeoana sio kusema mmekuwa kitu kimoja kitabia. Hapana, mnakuwa kitu kimoja kiroho, lakini kitabia, kimwenendo, mna mwingine hata namna ya kuongea bado ni tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kukubali kutokukubaliana, lakini pia kuwa tayari kujifunza mwenzi wangu anataka nini nifanye na kipi hataki nifanye. Je, nikibadilisha hichi kitanisaidia nini? Na mwenzi wangu akibadilika hivi au nikibadilika hivi na mwenzi wangu akibadilika hivi, basi tutaweza kuvumiliana. Kwa hiyo maarifa ndio yatakusaidia, kwa sababu watu wengi duniani wanaangamia si kwa sababu hawana pesa, si kwa sababu hawaombi, si kwa sababu hawafungi, si kwa sababu hawana uwezo wa kupata mahusiano sahihi, ni kwa sababu maarifa juu ya mahusiano hawajui. Leo nataka zingatia hili, litakusaidia na maisha yako yatakuwa ya thamani, na ndoa yako au uchumba wako utakupa matokeo mazuri na hautoweza kuathirika hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you. Be a shining star. Thank you for watching.